Interview kubwa ambayo alifanya Wasafi, credit kwao,
Taja. Inaposemekana kwamba kuna mtu alikuwa nyuma yako ambaye alikutonya mpaka wewe kwenda BASATA na mwanasheria ukatafutiwa kwa ajili ya hiyo mkwanja ambao ulikuwa unataka kulipa kama bilioni 1. So kuna mtu alikutonya kwamba unatakiwa uende BASATA na mwanasheria ukapewa, na process ilivyofika BASATA ndio ikaonekana kwamba kuna vitu vilikuwa havijasainiwa au havijakaa sawa, na ndio maana ikatoka tamko kwamba pesa imesamehewa.
Ilipotokea niko kwenye wakati mgumu, mimi niliomba msaada popote ambapo naamini hapa naweza nikapata msaada, kwa sababu mimi ni kijana wa Kitanzania na naamini popote naweza nikapata msaada.
Okay.
So yeah, nilizunguka sehemu tofauti tofauti. Yeah, nilikutana na mzee Babu Diamond.
Ehe. Eti mzee, kwa nini babu?
Babu.
Ehe.
ambapo alizungumza vitu vingi sana kuhusu kuondoka kwa Harmonize, kuhusu ukaribu wake na Diamond Platnumz. Diamond alimsaidia. Kwa maelezo ya Ibraah ni kwamba sakata lililokuwa linaendelea la Harmonize na Ibraah mpaka likafika BASATA, na kuna vitu ambavyo viko behind havikuonyeshwa, kwa sababu sisi tulikuwa tunaona picha wakati Ibraah anaenda BASATA, wanaitwa BASATA na nini, lakini kumbe kuna vitu vilikuwa vinaendelea chini ya carpet, ambapo Ibraah bado katika log zake, bado akaunti zake niseme labda za YouTube za wapi, anavyomaanisha Harmonize alikuwa bado kazi kila, akasema hajampa bado, bado yuko mwishoni. So anasema Diamond alimsaidia. Kwa maelezo ya Ibraah ni kwamba baada ya kuona hii issue imefika pabaya, akatafuta watu ambao wana uwezo wa kumsaidia kupata ushauri and stuff. So maana yake kwa maelezo ya Ibraah alimtafuta Diamond ili ampe afanye nini ili aweze kuondoka kwenye hii issue. Ndo akamsaidia baadhi ya watu ambao wangeweza kumsaidia. Wanavyodai mkataba wa Ibraah ulikuwa wakati anafanya wakati yuko Konde Gang, kuna sehemu hazikusainiwa, yani ulikuwa na mapungufu. Harmonize alisema anamdai Ibraah bilioni 1. Shanaelewa? Mimi nazungumzia interview ya juzi. Alikuwa anamdai 1 billion ndo Ibraah aondoke. So baada ya kwenda BASATA ni kama walienda kufanya vitu viwe under carpet, yani visiongeleke juu. So inawezekana Harmonize akakomaa pale pale kwenye msimamo wake. So kwa kufuatilia interview aliyoifanya juzi, kuna sehemu za mkataba zilikuwa haziko sawa. So akawapa watu ambao ni wabobevu, wazoefu, wanajua namna ya kuruka viunzi. Wakausoma huo mkataba, wakamwambia Ibraah tunatokea hapa. Ndio nahisi hapo Diamond aliingia akamsaidia watu ambao wana uwezo wa kumsaidia kutafasiri mkataba na namna ya kusolve. Hajamzungumzia vibaya Harmonize. Kaenda vizuri, na hata baadhi ya sehemu ambao anasema vipo vingi kasaidiwa na Diamond amekataa kuvitaja, na hajasema Diamond ndio aliyempa watu wakamsaidia, bali kwa maelezo ya interview anavyozungumza na kwa namna Tambwe anavyokuwa anauliza maswali ni kwamba Ibraah alimfuata Diamond amsaidie namna ya kuruka hiki kiunzi. Kama kuna sehemu Harmonize ana deserve kupewa haki yake, apewe haki yake. Nimesikiliza vizuri sana interview. Mimi naamini kabisa Ibraah kwenye nafsi yako unajua kabisa Harmonize ka play part kubwa. Sijasema umekataa kumlipa, na hapo haijaonyeshwa, hujazungumza kwamba umemlipa au hujamlipa, bali umeeleza ulienda kutafuta wataalamu. Wherever, inawezekana Harmonize mkataba ulikuwa umekosewa kusainiwa, wherever, lakini Harmonize ka play part kubwa kwenye muziki wako. Sijasema umemdhulumu, ila kama ana deserve kupewa haki yake kwa kile alichowekeza, basi apewe haki yake kwa kile alichokiwekeza kwako. Of course inawezekana mistakes zimetokea za kimkataba, haimaanishi hakudeserve kupewa haki yake. Ogopa sana mtu ambaye ana uwezo wa kukusamehe, ana uwezo wa kukusamehe kitu ambacho angekuwa na kidai kama haki yake. Harmonize kakusamehe kwa sababu kuna mistake aliifanya. So maana yake Harmonize kuna sehemu kadhulumiwa haki yake.